Wizara ya Fedha kupitia Idara ya Uendelezaji wa Sekta ya Fedha kwa kushirikiana na taasisi inayojishughulisha na masuala ya kijamii, yaani TACCI, inawaletea toleo la tatu la filamu kuhusiana na masuala mbalimbali ya elimu ya fedha. Filamu hii ni mwendelezo wa utekelezaji wa programu ya utoaji wa elimu ya fedha kwa umma katika nyanja mbalimbali. Katika filamu hii toleo la tatu, masuala mbalimbali yanaangaziwa ikiwa pamoja na kutobadilisha utekelezaji wa mipango mara baada ya kupata fedha, kuepuka kuuza mazao kupitia vishoka au masoko yasiyo rasmi na kutumia vizuri fedha zitokanazo na mafao. Elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya kiuchumi.
Safi.
Negee 20,000.
20,000. Ah. Asante. Haya, haya.
Aha, Mr. Mapepe, how are you?
Oh, Mr. Mkakali, it is you. I am all right. What about you?
Ah, nilikuwa sipo, nilisafiri, sasa hivi nimerudi.
Okay. Nikuweke mafuta kiasi gani?
Niwekee mafuta shilingi 100,000.
100,000.
Eh.
Sawa sawa.
Kustaafu ni hatua ambayo mtu hufikia ukomo wa kufanya kazi kwake hufikia mwisho. Uzeeni, ustaafu wako kutokana na kipato ni kwa muda stahiki
Mr. Mkakali, risiti hii hapa.
Oh, Mr. Mapepe, asante.
Hivi Mr. Mabele yuko wapi?
Ah, Mr. Mabele yupo kule Muheza na amewekeza katika sekta ya utalii.
Eh. Eh. Ha.
Eh, mambo yake si mabaya sana kwa sasa.
Okay, mambo yake si mabaya. Ah, okay.
Eh.
Okay, thanks for coming.
ya uamuzi wa hiari, maradhi na kuachishwa kazi.
Baba, yule mzee ni nani? Mbona anaongea Kiingereza vizuri sana hivi?
Ah, yule mzee umfahamu mwanangu?
Simfahamu. Yaani kila nilivyokuwa najaribu kumwangalia kwenye kioo hapa, ameshusha sana kofia usoni, sikumtambua kabisa.
Ah, yule ndo Mr. Mapepe President.
Eh? Yule aliyekuwa bosi wako? Sasa anafanya nini hapa?
Ndio. Hapa sasa hivi ndo kazini kwake kwa sasa.
We, yeye ndio alofungua hiki kituo?
Hapana, hichi kituo ni cha kampuni, ila yeye ameajiriwa tu, ni kazini kwake kwa sasa hivi.
Eh? Ah, what happened?
Ah, yule alikuwa kazini kule baada ya kustaafu, alilipwa mafao mazuri sana tu, lakini baada ya kupata zile pesa akaendekeza starehe na anasa kwa wingi, mpaka sasa hivi ndo maisha yake yako vile kwa sasa.
Eh. Jamani, jamani, pesa hizi. Eh.
Mzee Mapepe.
Eh.
Ah, unajua wakati unaongea Kiingereza na mteja umenichanganya.
Ha.
Ah.
Kiingereza ni lugha tu. Hata mimi nikapata kuifahamu.
Sasa ulijua vipi? Maana Kiingereza sio cha kujua hivi hivi, Kiingereza mchezo.
Unajua wewe ni bado ni kijana.
Eh.
Unaweza ukapambania maisha yako na kaenda vile kama unavyopanga. Lakini sisi wengine maisha tuliyachezea.
Sasa ni kivipi mzee maisha uliyachezea tena?
We acha tu.
Kunywa pombe, kunywa pombe. Ah.
Shemu umepoa.
Leta nyama, leta nyama, leta nyama. Leta nyama. Sawa kabisa.
Tembea muda wote.
Sawa sawa.
Mabausa tu. Mtu akizingua tunamzingua.
Badilishiwa.
Ah, shemu kama shemu mwenyewe. Mlishe mtoto huyo.
600,000? Una uhakika?
Usitie aibu bwana. 600,000 tu.
Jimu ulianza muda mrefu.
Niko na marafiki zangu, usitie aibu.
Rudishia 100,000.
Shemeji anahesabu.
Ewe kaka, ewe dada, ewe baba, ewe mama, kutokana na kipato ambacho umejiwekea.
Maisha ya uzeni mpaka ustaafu wako, kutokana na kipato ambacho umejiwekea.
Karibu. Karibu. Karibu sana mume wangu.
Haya, asante.
Haya, karibu. Sawa. Unatosha. Haya, karibu mume wangu.
Asante. Habari zako?
Hapa salama tu mume wangu, sijui huko ulikotoka.
Huko safi tu.
Lakini mume wangu, kwani ulienda wapi? Maana hata ulivyoondoka ondoka mimi sikukuelewa. Au ndo ulifuatilia hiyo mipango yako ya kibiashara?
Huko nilifuata fursa ya kibiashara. Si unajua na huu ustaafu. Usipokuwa na biashara, mambo yote yanakuwa magumu.
Tena mume wangu umenikumbusha. Watoto walikuwa wanataka kesho waje kukuona kama upo.
Waje tu, kesho nipo.
Upo eh? Haya basi nitawasiliana nao.
Baba, ajenda kuu ya kikao hichi ni kuhusiana na maisha yenu baada ya kustaafu. Ulipokuwa umesafiri, mama alituambia juu ya mtindo mpya wa maisha ulioanza baada ya kustaafu.
Mama yenu ameambia nini juu ya mabadiliko ya mipango ya maisha yangu mpaka mkahitaji kikao hiki?
Ametueleza kuwa unafanya utafiti wa biashara binafsi. Pia watoto wako tuna bahati, umetusomesha vizuri sana. Pia tunafahamu elimu kadhaa ya fedha binafsi. Tunaweza kukushauri.
Lakini pia baba, ni miezi 6 sasa tangu umesafiri, lakini hujatuambia hizo fursa ni nini.
Nyie mnafikiri mimi sifahamu nini maana ya fursa? Msiwe na haraka, mambo mazuri yanakuja.
Lakini mume wangu, Watoto wetu ndio hao. Tena wamesoma na wanajitegemea. Waambie basi umeona nini huko katika hayo maono ili wakusaidie. Yaani mimi tangu umepata hizo pesa naona viatu tu na mapenzi yanaongezeka humu ndani. Tena sasa hivi una marafiki wa kila aina, eh? Pesa hizo zikiisha tutabaki sisi tu hapa ndani wawili. Haya.
Alafu pia maisha yako yote ulikuwa mwajiriwa, ukianzisha biashara sasa hivi itakusumbua.
Nyinyi mnatoa ushauri gani? Au mnasemaje?
Hapo hapo baba, hapo ndo nilipokuwa napataka. Mimi naona pesa zako ungeziwekeza. Tena ungefanya uwekezaji mzuri tu. Sasa hivi kuna masuala ya hati fungani, kuna masuala ya UTT, unawekeza bila kuwa na riski kubwa. Alafu sasa ukiwekeza unapata faida, mambo yanakwenda bila matatizo. Au sio dada?
Yaani mimi pesa zangu bado niwekeze. Pesa zangu bado niwekeze. Alafu muje mfaidi nyinyi. Si ndio? Nyinyi watoto fanyeni kazi. Muwe na vya kwenu. Sio kutolea macho pesa zangu. Alafu humu ndani inaonekana kuna njama za kutaka kuniua humu. Na hivi mnavyomwamini amini mama yenu, siku moja mtanitilia sumu kwenye chakula, afu nikafa. Mkachukua mnachokitaka.
Mume wangu, sijakuua siku zote hizo ndo nije kukuua sasa? Eh? Kwani una matatizo gani wewe mwanaume? Lakini watu wanakushauri mambo ya maana.
Mimi natoka humu ndani na sitarudi kwa njama zenu za kutaka kuniua. Na nikirudi nawapeni miezi 3 nachukua nyumba yangu.
Baba, hapana. Mama hawezi kuondoka humu ndani. Yaani baba, sheria na haki zipo zitamlinda mama yetu. Mama aondoke. Unasemaje dada?
Na ukiondoka usitambue kama sisi watoto wako. Na akikupata huko usitafute.
Ah!
Aya! Yaani shemeji ana baya. Yaani dada.
Ambia Mr. Mapepe. Kunywa bia, kunywa bia, kunywa bia. Siku hairudii.
Namba 22. Hebu umekaza vizuri eh?
Nimekaza bosi.
Sawa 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 sawa. Bado unatoa? Okay.
Imetulia, imetulia.
Sawa sawa sawa. Hakiki vizuri?
Ah, usijali bosi.
Aha, bosi.
Niambie fundi.
Salama, kwema kwema.
Kwema tu, habari ya kazi?
Sawa, karibu sana.
Vipi salama lakini?
Ah, salama salama salama.
Ehe. Vipi fundi?
Hii gari imebakisha kitu hiki kimoja tu. Mfumo wa umeme haujakaa sawa.
Sasa fundi, huo mfumo wa umeme hujakaa sawa.
Ndio.
Tajiri yangu mimi anasumbua. Na hela yake iko mfuko wa shati. Sio, umeelewa?
Wewe muite tu.
Sasa. Na leo tulikubaliana tuonane aje aione gari. Sio, umeelewa? Sasa huo mfumo wa umeme je, inakuwaje?
Hii gari kokote pale unaenda nayo. Si ndio? Ila ukienda nao mwendo mrefu ina mtindo wa kuzima. Engine inachemsha. Kwa hiyo
lakini sinatembea.
Ipo safi. Ipo safi kabisa bosi.
Inatembea
Inatembea.
Ipo safi. Ipo safi.
Yeye anataka kuja na dereva yake kuja kutesti.
Inawezekana mlete tu.
Aje tu.
Mlete tu. Sikutesti tu hapa hapa. Ah, mlete tu. Mlete.
Sawa. Sasa basi naomba hii ipelekwe kaoshi.
Ndio.
Sawa? Ipelekwe kaoshi pale ikapigwe maji. Sawa? Ikapigwe maji ya kutosha. Alafu yeye aje aionee pale ikiwa iko safi.
Basi haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Fanya hivyo fundi basi hii.
Haina shida, haina shida. Sasa hebu weka spana, nipe namba spana 12.
Inama chini hapo. Ah, hii ipo safi kabisa hii.
Kiongozi huko tayari bwana.
Hapo hapo. Haya, kusanya vifaa. Gari kaoshi.
Ewe baba, ewe mama, ewe dada, ewe kaka, panga ustafu wako kutokana na kipato. Maisha ya uzeeni, ustafu wako kutokana na kipato ambacho umejiwekea.
Kunywa bia, kunywa bia.
Shemeji, shoga yangu.
Mhm.
Hatari.
Yaani shemeji hana baya. Yaani shemeji tangu kastafu, yani mwendo wa kunywa tu.
Hana baya.
Shemeji, una baya shemeji, mwendo.
Shemeji yenu ana baya.
Cheers. Aga.
Yaani nakwambia
Safi sana. Mhm. Mbona ngala ngala hii?
Yaani shemeji huyu.
Eh, ngala ngala.
Shemeji babu kubwa. Yaani mjini kote hapa nani asemjua? Yaani shemeji hana dogo. Shoga yetu kapata.
Kwanza mmemwona alivyokuwa smart.
Namuona shemeji anang'aa.
Bling bling. Bling bling. Mbona itembei?
Ah, shemeji nakunywa.
Ah.
Naenda shemeji.
Sawa. Halo?
Mzee.
Eh.
Nimeshafika hapa Kaushi, hapa Terminal Pub. Gari niko nayo.
Nakuja.
Ah, sawa.
Mabaya nakwambia shemeji, nakwambia.
Ndio shemeji yenu sasa.
Shoga yangu hapo mwendo wa kung'aa, mwendo wa kung'aa, shoga yangu unang'aa.
Chombo iko.
Unajua mzee, nilikuwa nakusahau.
Ah.
Nilikuwa naangalia ndio yeye kweli.
Nini? Bling bling nini? Ah, mambo yangu, tumia pesa siku zoe.
Hiki hapa chombo.
Tumia pesa siku zoe.
Uko vizuri kwa kweli. Hii ni hatari mzee.
Ina sawa.
Yaani safari safari.
Nikulipe cash au nikutumie kwenye simu?
Ah, tuma kwenye simu tu mzee wangu.
Aha.
Tuma tu kwenye simu.
Mr. Zegega.
Yeah.
Zegega.
Imefika. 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 Hey. Ah, Alfadi. Ipo. Sasa saa ngapi unataka tuonane? Okay. Hakuna tatizo, hiyo huwezi kukosa bwana wewe. Haya.
Nakuelewa. Nakuelewa sana.
Sasa hii funguo yako. Safi kabisa.
Aha. Basi nikawa na kagari kadogo dogo kakufanya kwa taxi.
Aha. Taxi.
Yeah. Basi siku moja nikawa nimeenda Chalinze. Ile gari kwenye mfumo wa umeme ikapata shoti.
Ah, ikapata shoti?
Ndio kulipuka. Ilipuka moshi mzito.
We. Asi kaweje?
Pale jaribu kuzima. Nikakiacha pale nikaja Morogoro kutafuta mkopo. Nimehangaikia mkopo ndani ya siku 5 ndio nikapata kwenye taasisi za mikopo hizi. Nirudi pale Chalinze. Sikulikuta gari.
Ah.
Sikulikuta.
Gari tena ipo.
Nikuja kuuliza majirani wale. Wananiambia bwana alikuja kuvuta mwenye gari.
Mwenye gari?
Wewe acha. Wewe acha.
Ulivyonielezea hivyo. Sasa kwani haukuwa hata na mtu wa karibu mshauri wa kuweza kukushauri labda namna ya kuwekeza au mafao yako sehemu sahihi?
Unajua yule ambaye alikuja kuweka mafuta pale nilikuwa nimemtambulisha kwamba Mr. Mkakari.
Ah, Mkakari.
Yule bwana tumefanya kazi kwenye taasisi moja.
Ah, yule.
Alafu mimi nilikuwa bosi wake.
Ah, wewe ulikuwa bosi wake? Yule.
Bwana, kama unavyojua kabla ya kustaafu huwa mnapewa mafunzo ya kujiandaa unapojistaafu. Ila mwenzangu alizingatia. Amezingatia.
Kwenye semina zile ambazo
Yaani ana magari ya kutembelea. Ana nyumba za kulala wageni.
Hapa hapa mjini.
Ana ng'ombe wa maziwa. Amezingatia.
Yaani mzee, kwa historia ulionielezea itoka si muda ule mpaka sasa hivi. Ulipigika. Kwa kweli ulipigika mzee.
Ndio hivyo. Ndio hivyo mdogo wangu.
Hisa imetulipa vizuri sana kampuni yetu mwaka huu.
Ni kweli baba, hata bei ya gawio imekuwa ni mara mbili ya bei za hisa.
Ni kweli, nategemea tuwekeze katika mifugo zaidi.
We baba wewe, hiyo elimu ya fedha wewe umeijulia wapi?
Ile nilipata kwa mzee, kwa bosi wangu yule niliokaa naye kazini miaka hiyo, Mr. Mapepe.
Ehe, alafu hujanimalizia story ya mzee Mapepe. Hivi ilikuwaje vile?
Ile story nilishakuhadisia, imeisha ile.
Hamna bwana baba, haijaisha. Hebu nihadisie bwana.
Nitakuhadisia baadaye, ila kwa sasa hivi ngoja niwahi tuingie kwanza kwenye mkutano, tukitoka nitakumalizia.
Okay.
Bosi.
Ah, habari yako?
Sawa vipi?
Safi, kwema?
Safi kwema.
Ndio.
Safi. Mzee Mapepe. Njoo muone bosi sasa, kila siku namuulizia.
Kazi zinaenda.
Bosi ndio huyo hapa.
Baba.
Baba?
Baba. How are you, daddy? Kwani baba unakuja kupata shida huku? Kwani unakuja kuteseka mzee?
Hapo cha laana na matusi. Nimeshindwa kurudi nyumbani.
Ni hatua ambayo mtu hufikia ukomo wa kufanya kazi kwake hufikia mwisho. Uzeeni.
Baada ya kumwona mzee Mapepe ambaye hakujipanga mapema kwa maisha ya kustaafu na hivyo kuweza kujiingiza katika ufujaji wa fedha na matumizi yasiyo na tija, tumuone sasa Bwana Namtitili ambaye yeye na familia yake wamefanya kazi kubwa ya kulima na kupata mavuno mengi, lakini hawakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu mapato ambayo wangeweza kuyapata kwa kuuza mazao yao katika masoko rasmi na hivyo kujipatia fedha na faida kubwa.
Ile shamba langu mume wangu nataka liongezwe ukubwa.
Utaliweza likiongezeka?
Nitaliweza, kwa nini siwezi?
Jamani, tukikaa vizuri hapo tule ugali. We Mwajuma, fanya haraka, leta hizo mboga basi.
Wake zangu,
Abe mume wetu.
Abe.
Mwaka huu tumevuna.
Tumevuna, tumepata kweli yani mume wangu.
Tena zaidi ya mwaka jana.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka vizuri mno.
Lakini tuwashukuru sana waliokuja kutupa elimu ya kilimo bora.
Kabisa.
Hao Ndio waliosababisha kupata mavuno haya mnayoyaona.
Kweli mume wangu. Yaani kumbuka mwaka jana na mwaka juzi tulikuwa tunatumia nguvu nyingi za kulima, alafu tunapata mazao kidogo. Lakini angalia alivyokuja huyu mwalimu, katupa elimu, mavuno sasa hivi tunapata mengi, mambolea, tunakuja kupata mazao mengi kabisa kama haya tuliopata.
Ni kweli kabisa, na ndio maana tumepata mavuno mengi mno. Ufuta tumepata gunia 26. Sasa kwenye korosho tumepata kilo 10,000.
We.
Ndio maana gari limesheheni kule.
Hey, Mungu atupe nini jamani? Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hilo ndo kubwa. Tutakapouza mazao haya. Sawa. Nataka nimalize kila kitu cha yule kijana yetu alikuwepo chuo.
Hilo ndo la muhimu.
Maana yeye ni mwaka wake wa mwisho.
Ndio.
Anatarajia kumaliza hivi karibuni.
Sitaki yeye baba, sijui mitihani sijafanya, sijui nini. Nataka tumalize kila kitu.
Sasa hivi hatuna shida ndogo ndogo mume wangu.
Baba, na mimi utanifanyia nini?
Wewe mwanangu, si utaolewa?
Baba, na mimi na ndoto zangu, nahitaji kujiendeleza, nisije nikawa tegemezi.
Mume wangu, kuolewa kupo, ataolewa baadaye huko, lakini kwa sasa elimu, asome kwanza. Ndio kwanza kamaliza form 6 juzi tu. Leo hii masuala ya ndoa hapana mume wangu, mtoto aende shule akasome. Huwezi jua huyu atakuja kuwa nani mwanangu baadaye.
Nimewaelewa. Baada ya kumaliza kila kitu cha kaka yake, naye ataendelea na shule.
Hapo umeongea mume wangu. Utaenda kusoma mwanangu.
Baba, asante.
Yeah.
Naima. Ah, bwana.
Hey. Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni. Niambie.
Kama kawaida yetu.
Kama kawaida. Tena leo mambo makali.
Nakuaminia Naima. Ndio bwana Kupera.
Ndio.
Mwaka huu tumevuna.
Sawa sawa.
Tena tumevuna.
Ah! Asa wewe. Ah, hongera sana. Hongera sana ndugu yangu.
Na nikiuza mazao yangu, cha kwanza kabisa.
Ndio. Ah, unazindua kwanza.
Umeona bwana Kupera? Nataka nimalizane na ada ya mtoto wangu chuo.
Sawa sawa.
Sitaki oh baba mimi siwezi kufanya mtihani kwa sababu namaliza kila kitu.
Timtimu.
Sio unajua ndo mwanangu msomi.
Ndio.
Na akirudi yeye ndo msimamizi wa mashamba yangu. Kuanzia kulima mpaka kuuza.
Sawa sawa. Na mimi lengo langu sasa, nataka nijenge ghala la mfano hapa kijijini. Sio maghala yenu haya, mvua inanyesha inavuja, wadudu wanaingia wanaharibu mazao. Mila kwangu ni marufuku. Ah! Napiga dawa. Kuna mdudu kuingia. Na unakaribisha weke. Njoo weke.
Ah, bwana Nandonde.
Ah, Nantitili. Karibu bwana Mnyepe, karibu.
Jamani, salama salama.
Salama salama.
Karibu bwana Mnyepe.
Karibuni jamani. Karibuni, karibuni.
Naima huyo mtoto mzuri.
Kama unavyoniona. Haya, mniambie.
Wapi wote.
Sasa we weka kama tulivyo.
Kama mlivyo.
Karibu bwana Mnyepe.
Asante, asante.
Yaani mimi nilijua tu nyinyi ndugu zangu lazima niwakute hapa.
Ndio unajifaa unatujua sana sio?
Sasa nitakosaje kuwajua ndugu zangu nyinyi watu wa maana kweli kweli? Ya leo inaonekana sio mchezo.
Naima huyo.
Hajafanya makosa.
Weka.
Karibu baba.
Asante mama.
Naima hiyo.
Hii yenyewe. Sasa ndugu zangu, kuna fursa imetufikia hapa kijijini.
Ndio.
Huyu bwana sasa na mimi binafsi nimeona hii fursa niwaletee ndugu zangu, mwe wa kwanza muisikie, na kama kutakuwa kuna swali lolote lile muulize, msisite ndugu zangu.
Ndio.
Huyu mheshimiwa hapa, huyu bwana tajiri, huyu bosi anaitwa Bwana Mnyepe. Huyu bwana ni mfanyabiashara lakini pia vile vile huyu bwana ni mnunuzi wa mazao, mfanyabiashara mkubwa tu. Huyu yuko tofauti kabisa na Mipawa.
Karibu sana. Karibu sana.
Yuko tofauti kabisa na Mipawa.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Karibu sana ndugu.
Asante.
Sasa bwana Nandonde, fursa ipi wakati wa wafanyabiashara unatuletea kila wakati chungu mzima unatuletea?
Ndio.
Mimi na bwana Swaiba wangu hapa tumeenda kwa bwana Mipawa, tumempa mizigo yake naye ametupa chetu.
Lakini Nandonde, Mipawa anakujaga hapa mpaka anashindwa mizigo tuliokuwa nayo. Je, huyu ataweza? Au ndo wale wale kina Mipawa?
Huyu ni level nyingine. Huyu bwana usifanye masiala nyinyi. Wacheni nyinyi. Huyu bwana anakaa na matajiri, mabosi wakubwa vibopa. Huyu hatari huyu wewe. Huyu anakaa na mabosi anaongea nao kama mimi na wewe tunavyoongea.
Kumbe unamjua vizuri eh?
Usifanye huyu sio mchezo huyu. Huyu hatari huyu. Nyinyi mshazoea kina Mipawa. Mnapeleka mazao. Huyu bwana huyu unavyomuona, hao kina Mipawa wakifeli wanakwenda kwa huyu bwana. Yaani wakiwa na shida wanamuona huyu bwana. Nyinyi si mmezoea mnapeleka mazao kwa Mipawa? Sasa huyu anakuja kuchukua mzigo hapa hapa kijijini. Mkitaka aje na semi, aje na fuso au kenta anawaletea. Sio mchezo huyu.
Anafuata shamba.
Anafuata mwenyewe. Sio masiala huyu.
Basi ndugu yangu, basi basi basi. Usiendelee. Maana akiendelea huyu tutakesha hapa.
Sasa bwana Mipawa alikuwa ananunua kwa shilingi 800.
Ndio.
Wewe utanunua kwa bei gani?
Mimi nitanunua kwa 1000 moja. Kwa 1000 moja. Kilo moja.
Ongeza kidogo. Angalau kwa 1100.
Basi hilo halina shida. Mimi nitanunua kwa 1200.
Mnaona? Niliwaambia. Mimi nimewaambia huyu sio masiala, huyu tajiri huyu. Ana hela huyu. Huyu sio mchezo.
Karibu sana, karibu sana.
Hamna shida, hamna shida.
Karibu sana.
Sasa bwana Mnyepe, basi mimi naomba nikutambulishe hawa ndugu zangu.
Ndio.
Huyu bwana, huyu kwanza mzee wetu.
Ndio.
Huyu anaita bwana Kamlole. Huyu mzee wetu Kamlole.
Kamlole.
Lakini huyu bwana anaitwa Nantitili.
Na Ntitili.
Huyu ni kifua cha kazi. Mimi huyu anapendaga kumuita trekta. Kwa sababu huyu analima kama trekta.
Mimi watu kama ndo napendaga.
Sasa huyu bwana Nantitili msimu mmoja anapiga eka 10.
Ndio.
Ana masiala huyu bwana. Kwa mimi napenda kumuita trekta huyu. Huyu ndugu yangu pia naye mzee wetu anaitwa Kupera.
Ukweli.
Huyu bwana ana tofauti na huyu.
Chekupera.
Huyu wako sawa.
Wazee wa kazi.
Wazee wa kazi. Unajua siku zote ndege wafananao huwa wanaruka pamoja. Hawa.
Umeniletea watu hao watu.
Ese.
Sasa jamani tunamalizana. Sawa. Hii milioni 3. Hii milioni 10.
Asante sana.
Haya, hamna shida, hamna shida.
Asante sana.
Hamna shida. Bwana wewe tutaonana.
Mimi sina shaka na wewe.
Namba yako ndio ile ile.
Mimi najua tu, hakuna shida.
Hamna shida.
Hakuna shida.
Haya. Haya jamani kweli.
Haya. Au basi ngoja mimi na mimi Tuachane mbele hapa. Haina shida, haina shida. Mimi mwenyewe sinaelekea huko.
Mambo fresh. Tumemaliza.
Mimi nilikwambia, mimi ndio dalali na Ndonde. Hapa kijiji chokote hapa.
Yani
Karibu.
Asante.
Karibu.
Unauliza tena.
Vitu vyote hivi mume wangu. Haya.
Kwa hiyo unashangaa vitu vyote.
Ada ya mtoto kwanza.
Ada tutalipa tu mke wangu, wala usio na wasiwasi.
Tutalipa lini? Nataka ada ya mtoto. Aende shule mtoto.
Ada mtoto tutalipa mke wangu.
Nipe ada ya mwanangu aende shule.
Kwa nini wewe unakuwa na gubu namna hiyo?
Gubu kitu gani? Yaani uende ukanunua mavitu, angalia maviatu yana umuhimu gani haya? Mashati sijui manini haya. Hivi yana umuhimu gani kwako? Nataka ada ya mtoto mwanangu aende shule.
Hebu punguza gubu wewe mwanamke, sawa?
Sitaki masiara, sitaki kabisa masiara na mtoto wangu.
Punguza gubu nakwambia. Yaani nimefika hata ndani sijaingia unaweza kuniuliza maswala ya ada.
Sitaki masiara na mtoto wangu. Nataka pesa.
Nimekwambia tutalipa, kelele za nini?
Bwana, nataka hela mwanangu aende shule.
Hebu niache mimi bwana wewe.
Mungu wangu jamani.
Katika siku ambazo bwana Nantitili umeleta gharika ni leo hii.
Na bado litakuja zaidi ya hili.
Alete mafuriko.
Bwana, sio mchezo hii.
Unaona vitu kama hivi tunavipata?
Mimi nikasema bwana huyu leo mbona hii imekuwa tofauti?
Hii na bado. Hii ndio faida ya ufuta.
Kabisa.
Nimeuza ufuta wangu wa kutosha. Kunyweni. Sawa?
Kula bia.
Kula bia.
Na mimi nitakuwa nakuombea kila mwaka upate mazao mengi na niyasimamie katika mauzo.
Wewe bwana, ili uje unakunywa kama hivi, si ndio?
Sio mchezo hii.
Kunywa, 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 kunywa mama. Kunywa.
Sio mchezo hii bwana Nantitili.
Kunyweni.
Bwana we.
Ndio mimi hapa hakuna asenijua mimi.
Kwa zikisha zinakuja nyingine.
Zingine.
Nantitili.
Karibu. Karibu. Nani? Hebu sogea. Kaa hapo basi.
Karibu Mpela, karibu.
Kaa hapo mpe nani? Karibu.
Mpela.
Karibu.
Karibu tujumuike.
Hapana.
Karibu.
Hadi Nandonde upo?
Nipo hapa dalali na Ndonde.
Upo Nandonde?
Nipo.
Nakupa mara moja ndugu yangu.
Unaniomba mara moja? Nakuja. Endeleeni kunywa sawa? Nakuja sasa. Nakuja sasa hivi. Nyinyi kunyweni.
Nantitili. Sasa ngapi?
Yaani ananyanyua tajiri.
Mapema hii.
Mapema nini?
Huu muda ni ukanda shamba.
Yaani mimi natumia pesa yangu unasema mapema? Kutumia kuna muda? Kutumia hakuna muda baba. Natumia pesa yangu mimi.
Aya. Sawa.
Sawa. Wewe unaenda wapi saizi?
Mimi naenda benki.
Unaenda benki?
Naenda benki.
Yaani kilomita hizi nenda rudi, nenda rudi.
Hii baba tumeshaizoea hii.
Umezoea wapi? Unafuata vipesa kidogo kuna kilomita kibao. Mimi pesa yangu naweka chini ya godoro. Napotaka kutumia kama hivi, nenda nachukua tu nakuja natumia.
Yale malengo yetu yako wapi?
Malengo yatatimia. Shida hakuna. Yatatimia. Lakini wacha nitumie pesa.
Sasa malengo yangu mimi niliyoweka yale. Mimi na wewe. Gala langu linakwenda hivi. Mafundi karibu anamaliza. Naenda kuchukua pesa na material.
Sawa, lakini hiyo ni shida. Angalia huu umbali unaotembea kwenda na kurudi kwa ajili ya kwenda kuchukua pesa kidogo.
Hii baba tumeshaizoea bwana.
Hata kama umezoea, mimi pesa yangu nitaendelea kuweka chini ya kitanda mpaka basi.
Nantitili.
Acha nitumie. Acha nitumie pesa yangu.
Mimi rafiki yako lakini.
Sawa, wewe rafiki yangu, lakini sio hii umbali huu. Mpaka kule.
Haya bwana.
Sawa.
Bosi.
Nimerudi.
Karibu.
Nimerudi piga. Mbona mnywi? Mbona mnywi?
Kunywa kunywa.
Piga. Mzee Kupela anasemaje wewe?
Ah, Kupela huyu bwana ana shida huyu.
Kama jina lake Mapela tu.
Ah. Yangala yangala ngoma yangala inyumambe iwetu yangala. Ndugu zangu wana Mantula oye! Na wateule mliofika hapa, korosho safi! Korosho safi! Na Ndonde naye safi! Ndugu zangu wana Mantula, sawa? Mavuno ya korosho yanaendana na sherehe mbalimbali. Na Ndonde na Ntope leo anasafisha gala. Na Ndonde oye! Kusafisha gala oye! Korosho oye! Na Ndonde na Ntope, karibu utupe muktasari bwana na Ndonde.
Korosho oye!
Oye!
Mavuno safi.
Safi!
Karibuni sana wageni waalikwa. Nawashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria katika jambo langu hili mimi na mwenzangu hapa mwanazuoni Chinganga. Mmekiona?
Tumekiona!
Mmekiona?
Tumekiona!
Haya ndiyo matunda ya korosho. Wasalimie.
Undilomba.
Jambo.
Shida achi.
Nanga chinu.
Leo hapa tunywe, tucheze mpaka basi.
Wakulima oye! Wakulima safi! Kama kawaida yetu, leo ni siku yetu ya mnada.
Naonyesha msisitizo na mzigo kichwani.
Ndiyo, siku yetu ya mnada, siku yetu ya wakulima. Wakulima tuleta biashara sokoni, si ndio? Leo tuko na matajiri hapa. Tuna matajiri ambao wanakuja kununua bidhaa zetu. Kijana hapa ananunua korosho, ufuta, mbaazi kilo 2500. 2500 mara ya kwanza. Wewe mama kaamua. 3500 mara ya kwanza.
Nanunua kwa 4500.
Hehe, kijana kaamua. 4500 mara ya kwanza. 4500 mara ya pili. 4500 mara ya tatu. Top. Bei yetu itakuwa 4500 wakulima.
Shangilia, shangilia. Safi safi.
Tajiri.
Nantitili. Nantitili. Wewe Nantitili.
Karibu. Karibu kae.
Ah, Sky.
Vipi?
Sky. Nandonde ametupiga.
Nandonde ametupiga?
Nandonde ametupiga.
Nandonde?
Nandonde ametupiga. Hivi unajua kama leo ilikuwa siku ya gulio?
Leo umeenda gulioni?
Wafanya biashara watatu wameshindanishwa. Mmoja akasema ananunua ufuto kwa shilingi 2500.
Mmoja akasema ananunua kwa kilo shilingi 2000, 3500, mwingine wa mwisho wa tatu 4500.
2500. 4500.
Nandonde ametupiga.
4500. Kwa nini Nandonde anatufanyia uhuni kiasi hiki?
Ametupiga.
Nandonde tunaishi naye hapa kijijini anatufanyia uhuni.
Anatufanyia utapeli sisi.
Kuja sisi kutusababisha tunauza 1200. Hivi Nandonde kweli?
Sikubaliani na hilo. Sikubaliani na hilo. Twende kwake.
Twende kwake.
Twende kwake.
Twende. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Wewe hivi kweli? Unaleta mambo ya ajabu sisi.
Mimi madalali.
Karibuni jamani.
Nandonde, unajua tunaheshimiana sana hapa kijijini.
Najua.
Sio wewe kutufanyia hivi ulivyotufanyia Nandonde.
Ngoja ni kwanza. Vipi jamani?
Hakuna cha ngoja.
Mbona hai hai?
Si hakuna cha hai hai. Hivi wewe kutuletea mtu sisi wa kununua 1200 ufuta? Wakati kilo 4500.
Unataka tuamini madalali wote ni matapeli?
Ndio. Na ni matapeli ndio.
Sasa utapeli linaingia vipi tena? Mbona tunataka
Ni kweli kabisa.
Kuharibiana biashara.
tuharibiane biashara?
Nandonde sio hiko tutufanyia sisi. Nandonde, wewe
Mimi nimeenda Gulioni. Nimekutana na wafanyabiashara watatu wanashindanishwa. Mfanyabiashara wa kwanza akasema anunua kilo shilingi 2500 ya ufuta. Wa pili kasema 3500. Wa tatu kasema 4500. Wewe.
Hivi kweli unatuletea mtu 1200?
Hebu ngojeni kwanza.
Haiwezekani.
Jamani, ngojeni na mtitili.
Hii haikubaliki. Haikubaliki.
Ngojeni kwanza basi. Ngojeni kwanza. Sikilizeni niwaambie. Hii ni biashara huria. Kwani wakati mnafanya biashara mlikubali kwa ridhaa yenu wenyewe na mkakubaliana bei. Mlilazimishwa? Mlishikwa mashati?
Ndio maneno yako hayo.
Si mmefanya biashara wenyewe. Mimi kosa langu liko wapi hapa? Matajiri wangapi nawaleta hapa kijijini?
Nandonde, usitutie Kiswahili namna hiyo. Sawa? Wewe haiwezekani. Bei wewe ulikuwa unajua.
Tunaishi kijiji kimoja lakini.
Umetuletea 1200 kwa makusudi. Alafu tunaishi kijiji kimoja. Wewe utufanyia hivyo sisi?
Nyinyi mlikuwa mnataka pesa haraka ili mtatue shida zenu. Kwa nini msingesubiri bei ya soko? Mlikuwa hamjui kama bei ya soko itapanda? Mlikuwa hamjui?
Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni dalali mkubwa.
Nandonde, wewe usituambie hivyo sisi bwana wewe.
Unataka kuniambia ulikuwa hujui kama safari hii soko linapanda bei?
Kwani nyinyi mlikuwa hamjui kama bei ya soko itapanda?
Nandonde, usituambie hivyo. Tulikuwa tunajua sisi, tungejua tungekuuzia. Wewe umetufanyia uhuni Nandonde.
Nyinyi mlikuwa mnataka pesa ya haraka mtatue shida zenu, mtatue matatizo yenu. Na ndio maana mkakubali ile bei. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Matajiri wangapi mimi nawaleta hapa kijijini?
Kwa hiyo umeamua kutuletea uhuni, si ndio?
Sio uhuni, hizo ni shida zenu. Mlikuwa na matatizo yenu, mlikuwa mnahitaji fedha.
Tuondoke.
Sio shida zangu.
Achana naye, tuondoke. Achana naye.
Ya nini bwana nyinyi?
Tuondoke bwana. Achana naye.
Yaani biashara mfanye wenyewe, alafu mletee maneno mimi mlilaumu. Mimi kosa langu liko wapi? Nyie vipi bwana nyinyi? Acheni bwana.
Hapa kwa hoja. The size jamani.
Salama.
Odi jamani.
Karibu.
The size.
Salama.
Mwenzenu naitwa Niweje. Ni mfanyabiashara wa nguo kutoka mjini. Nabadilishana nguo kwa mazao. Kanga kama hii hapa. Umeona ilivyokuwa kali? Si umeona ilivyokuwa nzuri kanga?
Nzuri.
Nzuri sana.
Nzuri.
Hiyo hapo mali ya Burundi. Mali ya Burundi dukani kwa 35,000 hiyo hapa. Angalia shuka mama ili hapa. Hii shuka ikatai chumba chochote kile.
Nayo bei gani?
Ona maua yalivyokuwa mazuri. Ili hapa dukani 80,000.
80,000.
Sasa hiyo hapo kanga kwa sababu nabadilishana kwa mazao.
Maua mazuri.
Hiyo hapo kanga debe 6 tu za ufuta mimi zinanitosha. Hii debe 10 tu za ufuta.
Debe 10 za ufuta. Kwa shilingi ngapi?
Umeona shuka? Dukani 80,000. Lakini mimi nahitaji debe 10 tu za ufuta.
Debe 6?
10.
10 tu.
Kwani dada huwa sisi tunauzaga debe shilingi ngapi?
Debe moja tunauza 40,000 na kwa kilo ni shilingi 2,000. Hapo bei imeshuka, iko chini. Na ikiwa juu sasa tunauza shilingi 3,000, 3,500 mpaka 4,000.
Sasa debe 6.
Debe 6. Debe 6 ni sawa na 240,000.
240,000.
Faida hiyo, faida yake anapata shilingi 205,000. Faida 205,000 faida anapata.
205,000.
Wewe si unatunyonya wewe?
Na nyonya vipi wakati nimekuja na usafiri mpaka nyumbani ndugu zangu?
205,000 kweli?
Huo ndio uwizi huo.
Hapana. Huo ni unyonyaji dada, hebu nenda.
Nipeni nguo zangu, nyie siwaelewi.
Nenda ondoka hapa. Anapata faida yote hiyo.
Hivi anatuona sisi hatuna akili eh?
Anaona hatujasoma sisi.
Mtakuja kuikumbuka hii fursa. Nakuja mpaka nyumbani mnalinga.
Nenda bwana wewe, unaona si hatujui mahesabu eti? Hatujasoma.
Wanatuona sisi hatuna akili eh?
Wanatuona hatujasoma, hatujui mahesabu hawa. Nenda kawadanganye huko wengine, sio sisi.
Yaani hawa ndio wezi wanaokuja kuiba huku kijijini.
Yo, wanaturubuni.
Wewe faida yote anakuja kuipata yeye huko.
Nenda bwana, nenda.
Na Mtitili? Wewe na Mtitili? Vipi? Unaumwa?
Hela imeisha kupera.
Hela imeisha.
Nimerudi pale pale.
Rafiki yangu, kuwa na matumizi mazuri ya fedha. Asubuhi asubuhi tu ulikuwa unalewa wewe.
Sawa bwana.
Hivi unamfahamu mzee Kamlole yule?
Kamlole?
Amenifumbua macho.
Amekufumbua macho?
Amenifumbua macho sana.
Kivipi?
Yule bwana amenieleza kwamba mazao yote yanauzwa kwenye soko la bidhaa Tanzania, TMX.
TMX? Ndo nini?
Ni soko linalounganisha wauzaji na wanunuzi dunia nzima.
Dunia nzima?
Yaani unafanya biashara yako kwa uwazi bila usiri wowote.
Kwa hiyo sisi tumefanya makosa?
Ndugu yangu, tumechelewa.
Sawa.
Mwako tusikubali.
Tujipange tu.
Ila ndugu yangu, wacha matumizi mabaya ya fedha. Acha, jirekebishe.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Sawa?
Sawa. Tajirekebisha.
Tazidi kuonana.
Sawa.